Na karibu sana mwanamichezo wa Ligani na hujambo. Tumekutana tena kuja kuyazungumza yale ya kimichezo. Jina langu ni Shabani Bushiri. Nyuma kamera Mawala Bakale. Jana bana, nina furaha ya kutosha. Wale wanasema estou feliz. Nina furaha sana baada ya Cristiano Ronaldo kuwa na ukame wa muda mrefu kutofunga mabao bana, tulikuwa tunaumia sana wana Ureno na watu ambao tunapenda soka. Mimi naamini soka linajengwa na Cristiano Ronaldo, mbuzi wa dunia, sio mtu mfupi. Mashabiki wengi sana wa Barcelona, washabiki wa Miami, mashabiki wengi ambao wampendi Cristiano walikuwa na furaha sana, ila Gote akasema Bruno Fernandes, hebu niwekee hapa. Alafu kuna mwamba anaitwa Diogo Dalot. Yule jamaa anapendwa sana na anampenda sana Cristiano Ronaldo. Tuko na Dosa Dos Santos kuja kuyazungumza yale ya kimichezo. Tunapiga kwenye mshono, tunapiga game ya Young African dhidi ya Azam FC, lakini pia tutapiga game ya Mtibwa dhidi ya Simba Sport Club pale Morogoro. Dosa, bila shaka wewe ni shabiki wa mbuzi wa dunia Cristiano Ronaldo. Jana amepiga kamba mbili, alafu yule dogo akamnyima kamba ya tatu, akamwambia bado dakika moja nifunge goli la tatu, dogo anamnyima pale. Ashinda kufanya sisi tujue na furaha ya kutosha.
Mimi kabla ya kuwa mshabiki wa Ureno na kuwa ni shabiki wa Morocco, lakini mimi ni shabiki mkubwa wa King Faida. King Faida.
King Faida ndo nani?
Yule mtunzi wa zile nyimbo zao watu wa Simba yule.
Ah, yule
Yule aloimba mwanangu Bushiri na kukubali.
Hauna habari.
Mwanangu Kizinga na kukubali.
Hauna habari.
Mwanangu Ronaldo twamkubali.
Hapo sasa umetisha, hana baya. Kamba dakika ya 6 anaweka kambani Dosa. Mimi nilikuwa nashangilia kama chizi.
Hatari hiyo. Kwanza dunia imefurahi. Watu wa mpira wamefurahi. Unajua ningekuwa ni jambo la ajabu sana Cristiano Ronaldo angemaliza mechi za World Cup bila kufunga goli.
Ametengeneza historia.
Story kubwa ilikuwa inamhusu Cristiano Ronaldo miaka yake. World Cup 6 atakuja na kitu gani kipya?
World Cup 6 hakuna World Cup ambaye amemiss kufunga bao. World Cup 6 zote mfululizo amefunga mabao. Sio kama yule mbuzi wao.
Huyo ndo Cristiano Ronaldo. Maisha yake ya kufunga yaliandikwa kwenye tumbo. Yaani wakati yuko tumboni mama yake alimtafsiri wewe utakuwa ni mfumania nyavu. Na ndio maana kwenye dunia hakuna mchezaji aliyofunga goli nyingi duniani kama Cristiano Ronaldo. Wengine watafunga lakini hawatofika level za Cristiano Ronaldo. One of the best football player kwenye dunia yetu ya mpira.
Ulitegemea kama jana anaweza kufunga zaidi ya mabao matatu labda Dosa. Lakini sema vijana nao waka overconfidence.
Inawezekana Bushiri umjui Cristiano Ronaldo vizuri. Kuna watu wanaamini jana Ronaldo kaifunga timu dhaifu. Kuna watu wanaamini. Lakini only one Cristiano Ronaldo aliwahi kupiga hat-trick. Golini kuna David De Gea. Kwenye ukuta kuna Sergio Ramos, Gerard Pique, kule kuna Alba, huku kuna Carvajal. Katikati kuna Busquets, hapa kuna Xavi, kuna Iniesta, mbele kule kuna David Villa, Spain hiyo. Ronaldo anaweka chuma tatu pale. Hatari.
Spain yeye muda huo ilikuwa inacheza Barcelona, wachezaji wengi ni Barcelona
sana. Ndio maana nikakwambia hivi, yani Ronaldo kila anapoona wachezaji wa Barcelona ndio hasira zinamzidi. Na ndio maana mechi ya Spain na Ureno Ronaldo akaweka chuma tatu. Mtafutie mechi kubwa ya ngazi ya kitaifa Messi aliweka chuma tatu. Mwanangu Bushiri na kukubali.
Hauna habari. Dosa, tuache na Cristiano Ronaldo, huyu ameshatengeneza historia yake nyingine ya mechi World Cup 6 mfululizo anatia kambani. Huyo kutengeneza historia ndio kawaida yake. Kuna michezo miwili ambayo leo nacheza hapa kwenye ligi yetu ya Bongo NBC Premier. Na ndio michezo ambayo inaamua nani awe bingwa. Kwa upande wangu mimi naona ndio michezo ambayo inaamua nani awe bingwa wa ligi yetu ya NBC kwa leo. Kuna mchezo ambao unapigwa Zanzibar, Young African dhidi ya Azam FC, lakini kuna mchezo ambao unapigwa pale Morogoro, Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sport Club. Tuanze na mchezo ambao unapigwa pale Zanzibar, na ndio mchezo ambao unatazamiwa kwa ukubwa zaidi kutokana na mchezo wa mwisho wa CRDB Confederation Cup, Young Africans amepigwa bao 3. Mchezo wa leo nadhani utakuwa mgumu kiasi gani kwa Young Africans kutokana na performance ambayo ameionyesha kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Azam?
Michezo miwili leo inatarajiwa kupigwa. Simba vs Mtibwa, Yanga vs Azam FC. Ukiangalia hizi mechi unaweza ukaona kwamba ndio mechi za kuamua ubingwa. Ukiziangalia hizi mechi ndio zitakwenda kutoa hatima ya Mtibwa Sugar. Ili Mtibwa asishuke lazima ashinde leo. Na ili Simba aendelee kukimbizia ubingwa, kuwa na ndoto za ubingwa, lazima ashinde leo. Lakini neno pekee ambalo mimi naweza nikakwambia Bushiri, Hakuna mechi rahisi kwa Yanga kama mechi ya leo.
Kuna mechi rahisi kwa Yanga?
Kama mechi ya leo.
Kwa nini?
Kwanza Yanga haje kufungwa mechi mbili mfululizo na timu moja ndani ya miaka 5 hii. Hajawahi kufungwa mechi mbili mfululizo na timu hii moja, hajawahi.
Lakini kiwango cha Azam, Dosa, hakikupi labda pressure yoyote kutokana na mchezo wa mwisho wa CRDB kuwa na performance bora baadhi ya wachezaji moja moja wa Azam FC?
Mimi nawaheshimu sana Azam. Ubora wao naujua. Uzoefu wao naujua. Mahitaji yao nayajua. Lakini anaenda kucheza na Yanga, Yanga ambayo imejeruhiwa mchezo uliopita. Na hakuna alomjeruhi mwingine zaidi ya yeye mwenyewe. Kwa hiyo leo no excuse yoyote kwenye huu mchezo. Yaani mimi Bushiri, ukiniuliza mechi ipi unaiona ngumu, mechi za Yanga, mimi naweza kuambia ni mechi ngumu kwa Yanga na ya JKT kuliko mechi ya Yanga na Azam.
Kitu gani ambacho unakiona JKT wanacho Azam wanakikosa mpaka useme kuna mechi ngumu zaidi juu yao?
Watu wengi wameibeti mechi kwa Yanga ndio itakuwa mechi ngumu. Lakini mimi imani yangu ni tofauti. Mimi imani yangu naamini Yanga leo naenda kushinda kirahisi goli 2 plus kuliko mechi nyingine. Kivipi? Yanga amepoteza ubingwa wa CRDB Bank Federation dhidi ya Azam. Yanga hawezi kukubali kwenda kuvuliwa ubingwa wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam. Yanga najua leo kitu atakachokifanya ambapo pengine inaweza ikamwathiri mbele tofauti na leo. Yanga leo atatumia nguvu kubwa sana kushinda mchezo wa leo. Maarifa atatumia makubwa. Uwezo atatumia mkubwa kwenye mechi ya leo. Kaangalia ratiba ya Yanga ilivyombana. Na hii yote ni kwa sababu anataka kupata angalau alama tatu kutetea ubingwa wake. Kwa hiyo leo Yanga ataingia uwanjani kuhakikisha iwe jua iwe mvua na kwenda kushinda ule mchezo. Ndio maana mimi ukiniuliza mechi ipi unaiona ngumu, mimi nakwambia mechi inayokuja naiona ngumu kuliko mechi ya leo. Sababu leo Yanga naamini mimi nikishinda ndio nahitaji ubingwa. Na leo kuna watu wanaamini ili Yanga apoteze ubingwa ni mechi ya leo, si ndio? Lakini Yanga ndio mechi ambayo anakwenda kuwashangaza watu, anaenda kushinda kirahisi kuliko mechi nyingine.
Mchezo uliopita tuliona Mwalimu alimwacha nje ya Okwasi na kumuingiza Kibwana Shomari. Pengine kwa approach ya mchezo wa leo unatamani angeanza ya Okwasi kwa ajili ya kuisaidia timu au Kibwana Shomari aendelee kucheza mpira leo?
Binafsi mimi naamini Mwalimu Moalin mechi ya nyuma alifanya makosa. Kwa sababu siyajui mahitaji yake kwenye ule mchezo, siwezi kulaumu sana. Lakini kama ilikuwa anahitaji ubingwa wa CRDB Bank Federation, means alihitajika kuanza na fullback bora ambaye yupo kwenye timu yake, si ndio? Nikashangaa ya Okwasi yuko nje. Sikujua kwa sababu alitarajia atashinda mechi ile kwa urahisi yeye anavyojua. Lakini nafasi pengine pia imekwenda kumpa nguvu ya Okwasi kutunza energy yake kuelekea mechi ya ligi kuu. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa sababu nyingine ambayo Yanga inakwenda kuwasaidia leo kushinda mchezo wa leo. Lakini kaangalia vizuri ile mechi. Azam naye pia kuna wachezaji wake maalum aliweka bench. Maana yake Azam naye pia ana uhitaji mchezo wa leo kuliko mchezo mwingine. Lakini ukija kwenye quality, mimi naamini Yanga na quality zaidi ya Azam. Ukija kwenye uhitaji wa ubingwa, mimi naamini Yanga na uhitaji mkubwa kuliko Azam. Lakini naye Azam anahitaji kumhakikishia Yanga kwamba mimi naweza nikakufunga kwenye mechi yoyote, kwenye mashindano yoyote. Na hili ndio litakuwa jambo pekee baya kwa Azam ambao leo anaenda kukutana nalo. Kwa hiyo jambo dogo ambalo mimi naweza nikakwambia Bushiri, mchezo wa leo Yanga anashinda, na si tu kushinda, anashinda zaidi ya goli 2. Lakini kigumu zaidi, Yanga anaendelea kupata shida kwenye michezo inayokuja kwa sababu mchezo wa leo itakuwa ametumia nguvu kubwa, mchezo wa leo itakuwa ametumia maarufu makubwa. Kwa hiyo atakwenda kucheza mechi ambayo wale wengine wamerelax, wale wengine ambao wanahitaji kwenda kuharibu historia ya Yanga kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 5 mfululizo. Lakini kuhusiana na mechi ya leo, mimi kwangu mimi naona Yanga anakwenda kushinda mechi kirahisi sana hii.
Pengine tuzungumze kwamba Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo ina miss sana Dickson Job kwenye eneo la beki. Mechi ya leo ni muhimu sana na beki za Young Africans zinajisahau, Dosa. Ni ugumu kiasi gani kucheza na timu kama aina ya Azam FC ambayo inahitaji ushindi wakati wowote na muda wowote na kuwa na beki kama zile ambazo mko nazo kwa sasa, Dosa?
Wana timu nzuri, lakini bado mimi naamini sisi tutakuwa tuna nguvu kubwa kuliko wao. Sisi tutakuwa tuna uhitaji mkubwa kuliko wao. Lakini swali lako limelenga kwa Dickson Job kukosekana, na mimi naungana na wewe. Moja ya changamoto ambayo tunaipata ndani ya Yanga ni eneo la ulinzi, hususan mabeki wakati.
Ukiangalia magoli matatu tuliofungwa dhidi ya Azam mechi ya kwanza, sababu kubwa ilikuwa ni katikati ya mabeki. Golikipa anashindwa kuelewana na mabeki ambao walikuwepo, ndio imepelekea sisi kufanya makosa kwenda kuadhibiwa. Kwa hiyo moja kitu ambacho kama wana Yanga ama mimi binafsi naamini tuna kimisi kiasi kikubwa, mimi naamini mechi ni kukosekana kwa Dickson Job. Ni mchezaji muhimu, ni mchezaji ambaye wakati wote tunamhitaji. Lakini siwezi nikawadharau waliokuwepo. Kwa sababu ukimzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto ni miongoni mwa beki ambao walitusaidia sisi kiasi kikubwa kupata ubingwa mara 4 mfululizo kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini vile vile ni beki ambao sisi alikwenda kutusimamishia Waarabu kwenye mchezo wa fainali Algeria, akisimama kama kapteni wa timu. Kwa hawa waliokuwepo na waamini, ingawa Mwamnyeto ni beki ambaye anafanya makosa mengi sana. Mimi naamini mchezo wa leo ni mchezo wa attention. Na yeye mwenyewe anajua ili sisi tuchukue mabingwa, tuwe mabingwa lazima tushinde mechi hii. Itakuwa amesoma, itakuwa anajua ni nini mashabiki wanahitaji, ni nini kina Dosa wanakihitaji kwa sasa. Kwa hiyo naamini mchezo uliopita amejifunza, naamini mchezo wa leo ataingia akiwa na akili timamu, akiwa na maarifa makubwa, na ndiyo pia inawezekana akawa chachu sisi leo kwenda kupata ushindi wa matokeo.
Pengine tunaweza kuona leo pressure kubwa sana kwa timu zote mbili kutokana na wote wanaona mchezo wa leo ni mchezo muhimu.
Sisi pressure tunayo. Na pressure yetu hatuhitaji kufungwa, kwa sababu tukiamini tukifungwa inawezekana ndio ikawa mechi sisi ikatufanya tukapoteza ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Lakini kaangalie mechi ya Yanga na Azam mechi iliyopita, namna Yanga anavyofungwa humuoni kabisa kuchanganyikiwa, humuoni kabisa kuingia kwenye pressure, humuoni kupagawa. Maana yake Yanga wana sifa ya timu kubwa, maana yake Yanga wana deserve kuitwa timu kubwa. Kwa hiyo mimi siamini kwamba itakuwa na pressure inaweza kwenda kuathiri. Inawezekana kama wakifungwa itakuwa ni ubora ama itakuwa kutokuamka vizuri kwenye huo mechi. Lakini swala la pressure, Yanga na wachezaji wengi wakubwa, wachezaji wengi wazoefu ambao wana uwezo wa kuhandle pressure na mechi ikachezwa na wakafanikiwa kupata matokeo ya alama tatu.
Swala la Pacome Zouzoua limeendelea kuwa ni moja ya kitu ambacho kinazungumzwa sana mitandaoni Dosa. Yani jinsi ambavyo sasa hivi anacheza kiwango chake kushuka. Mchezo wa leo ni mchezo ambao utakuwa na pressure pande zote mbili tunajua. Pacome Zouzoua ni sahihi kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans kwa siku ya leo?
Hata kocha angekuwa ni mtoto mdogo leo angeanza na Pacome. Hata kocha angekuwa Mawala leo pia angeanza na Pacome. Mchezaji kushuka kiwango ni kawaida. Mchezaji kucheza vibaya ni kawaida. Lakini wachezaji kama wale kuja kuziamua mechi ngumu kama hizi kwao ni kawaida. Leo tutarajie performance kubwa sana kutoka kwa Pacome Zouzoua. Leo tutarajie performance kubwa sana kutoka kwa kina Depu na Max Nzengeli. Lakini leo tunaenda kupata surprise ambayo hatujai kuipata kwa mchezaji Allan Okello. Unajua Buba hamna kitu.
Buba
Unajua ukiangalia statistic ya magoli ya Allan Okello, ana idadi kubwa magoli, lakini magoli yake hajafunga kwenye mechi kubwa.
Na Messi.
Na mimi niliwahi kuambia ili tumzungumzie Okello kwenye kiwango kikubwa, hizi ndio mechi ya kwenda kuziamua. Yaani mimi kwa kiwango alichokuwa nacho Okello, kwa uwezo aliokuwa nacho Okello, mimi siwezi nikaja nikamzungumzia kwa kuifunga Namungo, kwa kuwafunga Ihefu, kwa kuwafunga Coast. Umeelewa vizuri? Yaani Okello kwa uwezo wake, kwa ubora wake, hizi ndio mechi ambazo sisi tutakuwa tumpe jukumu, nenda katuamulie. Hizi ndio mechi kumwambia Okello, ubingwa unapatikana leo. Na wewe unacheza kibingwa leo, tupe matokeo ya kibingwa. Ndio maana leo nikasema sishangai kumuona Allan Okello akitupa surprise baada ya hiyo mechi. Sisemi kama hatutofungwa, sababu football ina matokeo matatu, lolote linaweza likatokea. Ila nawapa kipaumbele Yanga kushinda kwa sababu Yanga ni kubwa kuliko Azam. Yanga ni bora kuliko Azam, si ndio? Kwa maana hiyo leo ni dhahiri shairi, mechi ya leo huenda ikenda kumuibua Allan Okello kwenye mechi kubwa ambazo mara nyingi watu wanashinda mechi kama hizi.
Tutoke Zanzibar tuelekee Morogoro ambapo macho yote ya mnyama yapo pale dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunajua timu za daraja la kati ambapo wakiwa wanataka kushuka daraja, wakiwa wanapoteza alama, kupoteza msimamo, zinacheza kwa nguvu kubwa sana. Tuliona KMC pale Young Africans alipocheza na Kinondoni, mchezo ulikuwa mgumu. Mtibwa tutegemea analeta bato kwenye mchezo wa leo.
Au Simba kutokana na kiwango chake bora? Tegemea kuona mchezo mwepesi kwa siku ya leo, Dosa.
Mimi sitegemei mechi ya leo Mtibwa anaweza akawazuia Simba. Sitegemei.
Kwa nini?
Wala sitarajii na wala siamini.
Kaza Dosa.
Yaani hivi sasa Simba sawa sana Simba mwitu aliojeruhiwa porini.
Anakaza Dosa.
Acha wakaze, lakini sio kwa Simba ile. Acha wapambane, lakini sio kwa Simba ile. Kama kaandikiwa kushuka daraja leo anashuka Mtibwa. Yes.
Vijana wanacheza.
Kama akifungwa mechi ya leo anashuka daraja, basi atafungwa zaidi ya goli 3 na daraja atashuka vizuri.
Unasema goli 3 leo.
Mapema.
Vijana wanataka wakazi wachukuliwe na timu mbalimbali.
Goli 3 naziona na goli la Libasse naliona.
Goli la Libasse tena.
Na mchango wa Chama pia leo nauona kwenye magoli. No excuse. Yaani Simba anajua kabisa nikishinda mechi hii na ukaribia ubingwa. Simba anajua kabisa mpinzani wangu anacheza na mechi ngumu, alafu ashindwe kumfunga Mtibwa. Nipe sababu za Mtibwa kumzuia Simba leo. Ubora au kwa kushuka daraja kutaka kwake? Haiwezekani. Football cha kwanza ni ubora. Football cha kwanza ni respect. Kwa hiyo yeye kwa sababu anataka kushuka daraja akaacha kuwa respect Simba kwa sababu yuko nyumbani kwake. No, hakuna. Simba naona vizuri. Simba ana ari, Simba ana ubora. Na mechi ya leo Simba itaendelea kumfavor kuelekea mbio za ubingwa. Sababu hata kama Yanga akishinda na maana bado ligi itakuwa haijaamuliwa nani bingwa. Mimi nimemsikia rafiki yangu mmoja anasema kama leo Yanga atashinda, si ndio? Basi itakuwa bingwa kashajulikana. Mimi namwambia hapana. Bingwa atajulikana mpaka dakika za mwisho.
Bado mbio za ubingwa ni papatu papatu, Dosa.
Bado, na kitu ambacho nimekistadi vizuri. Vilabu ambavyo vimebakisha kucheza na Yanga mechi hizi ni mechi ambayo msimu uliopita waliokota alama. Kwa hiyo hili watu wakalisome kwa vizuri. Tunaweza tukashinda dhidi ya Azam, yes, tunatarajia hivyo. Lakini bado tunaenda kucheza na TRA. TRA msimu uliopita aliokota alama kwetu. JKT msimu uliopita aliokota alama kwetu. Kwa hili tuliangalie. Lakini no excuse yoyote yoyote kwa Mtibwa leo kumzuia Simba Sports Club kwenye mechi ya leo.
Pengine tukaona uwepo wa Anicet Oura kwenye kikosi cha kwanza leo chini ya Steve Barker.
Anicet Oura ni mchezaji mkubwa. Na jana nimesoma kitu kingine. Anicet Oura wakati kwa Ivory Coast timu ya ASEC Mimosas, yeye alikuwa anashikiwa viatu na mchezaji mmoja anacheza kwenye ligi yetu hapa Tanzania.
Yeye ndio anashikiwa viatu.
Yes. Na yeye ndio kuwa nafasi yake nakaliwa na mtu kwenye bench kwenye timu moja hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ukimtaja Anicet Oura ujue unaenda kutaja miongoni mwa wachezaji bora kwenye ligi yetu.
Yaani subiri, mchezaji gani ambaye alikuwa anamshikia viatu Anicet Oura? Nataka tujue ubora wake.
Kasome. Bushiri, shida yako wewe, shida yako wewe Bushiri, huji na statistics za wachezaji. Huji na CV za wachezaji. Wakati Anicet Oura anacheza Ivory Coast, Pacome Zouzoua kwa yuko bench anamsubiri Anicet Oura atoke ingie yeye.
Anicet Oura.
Kwa hiyo hiyo ni Yes.
Anamsubirisha Pacome.
Hiyo ni ishara kwamba Anicet Oura alikuwa ni mchezaji bora na hivi sasa ni mchezaji bora. Kwa hiyo kama yanaingia leo, ndio maana nikasema hivi, no excuse yoyote kwa Coast. Kule una Libasse, huko una Oura, katikati una Chama, una nani Elia Mpanzu. Wewe unasubiri nini zaidi ya alama 3? Unasubiri nini zaidi ya kufungwa goli 3? Unasubiri nini zaidi ya kushushwa daraja? Tusubiri tuone, kila kitu kina muda wake.
Nyama.